Joe Biden alizaliwa kipindi dunia ipo katika vita vya pili vya dunia. Aligombea kwa mara ya kwanza mwaka 1988. Ametoka Pennsylvania, jimbo la viongozi nguli duniani. Hii ni sehemu ya kwanza. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Saya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice kwa Instagram. Unanifollow kama Rich Voice Official. Mwanasheria, mwanahistoria, mwanasiasa na seneta wa muda mrefu nchini Marekani, jimbo la Delaware. Nafasi hiyo ameitumikia kwa muda wa miaka 36. Kwa miaka 8 alifanya kazi kwa karibu na Rais Obama. Kwa ujumla, Obama ndiye aliyekuwa msimamizi mkubwa wa kampeni za Joe Biden. Inatosha kusema kwamba Joe hawezi kupuuza msaada wa Barack Obama, maana kura milioni 75 za Joe Biden ni kutokana na mchango mkubwa sana kutoka kwa Barack mtoto wa Obama, maana bila Obama Joe alikuwa na wakati mgumu sana kumenyana na mtata Donald Trump. Anarudi tena White House kama rais wa 46 wa taifa kubwa na kinara wa demokrasia na uchumi duniani. Napenda kuwaita viranja wa hii dunia. Biden, mchapakazi na mzalendo, amekamilika. Mbali na kwamba ni nguli wa siasa za Marekani, lakini ameonyesha uwezo na ameonyesha kwamba inawezekana. Watu wamemkubali na kumchagua dakika za mwisho. Inatosha kusema ya kwamba ushindi wake umewafurahisha wengi. Hivyo kama kawaida hakuja duniani kama aliens. Huyu jamaa alizaliwa kama binadamu wengine huko huko nchini Marekani. Ushindi wake umetufanya leo tunaandika haya na kusimulia haya. Katika ulimwengu wa siasa za Marekani tunamtambua sana kwamba miaka zaidi ya 50 amekuwa katika uwanja wa utumishi na siasa. Inatosha kusema kwamba alizaliwa mwaka 1942, kipindi dunia ipo katika vita vya pili vya dunia, na huku Marekani ikiwa na Rais Franklin Delano Roosevelt, rais aliyetendea haki Marekani. Joe Biden alizaliwa huko Scranton katika jimbo la Pennsylvania, na itakumbukwa ya kwamba jimbo la Pennsylvania ndiyo jimbo lilimpa ushindi kwa kukwapua wajumbe 20. Jimbo la Pennsylvania lina historia ndefu na wanaharakati wengi na viongozi pamoja na uvumbuzi umeanzia hapo Pennsylvania. Nimeeleza kwenye makala juu ya mji wenye madaraja mengi duniani. Unaweza kubonyeza linki hapo chini kuangalia makala hiyo kuhusiana na mji wa Pennsylvania, mji wenye madaraja mengi duniani. Joe Biden, rais mteule wa Marekani, amekulia New Castle County, Delaware. Alipata elimu ya awali akiwa anakuwa msingi na sekondari kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Delaware ambapo alihitimu shahada ya sanaa katika historia na sayansi ya siasa mwaka 1965. Hivyo ni mwanahistoria hodari sana, na hawa wanahistoria huwa na imani ngumu sana, na ndio maana Napoleon Bonaparte aliwachukia sana wanahistoria. Hivyo kama ilivyo kawaida, watu wengi maarufu hawakufanya vizuri sana utotoni, japo wapo pia waliofanya vyema. Ila hata ukimwangalia Adolf Hitler alikimbia shuleni. Hata ukimwangalia Mark, mmiliki wa Facebook, naye alikimbia chuo cha Harvard, ila kwa sasa katika mabilioni ya 10 duniani huwezi kumwacha Mark Zuckerberg. Na Joe hakuwa mwanafunzi mzuri sana darasani, yaani alikuwa kilaza kupita maelezo. Wakati fulani wenzake walimcheka sana, maana alikuwa ni mmoja vilaza darasani. Alipata daraja C katika shahada yake ya kwanza na alihitimu nafasi ya 506 kati ya wanafunzi 688 waliohitimu pamoja. Mwaka 1965 alijiunga na chuo kikuu Syracuse huko jijini New York, na mwaka 1968 alihitimu shahada ya sheria, maana ndio kitu alichokuwa anakipenda tangu akiwa mdogo. Siku zote Biden ni mtetezi na msimamia haki za watu, ni mzee wa protokali sana, na ndio maana Obama alifanya naye kwa muda wa miaka 8, japo kwa wakati fulani hupenda vita, Hivyo usije ukamchukulia poa, maana kitu ambacho watu hawajui ni kwamba Democratic watu wa vita na wazee wa kupuliza na kutafuna. Hawa ndio walimpindua Muammar Gaddafi, hawa ndio walileta mapinduzi Misri, hawa ndio walileta zengwe Syria, hawa ndio walimvalia njuga Putin, na hawa ndio waliosababisha Arab Spring. Tuyache hayo, tutayazungumzia baadaye kidogo. Baada ya kuona amekuwa anajitambua, aliona sio vyema akabaki peke yake pasipokuwa na mwenza. Hakuishia hapo. Mnamo mwaka 1966 alifunga ndoa na Neilia Hunter, ambao kwa pamoja Mungu aliwajali watoto watatu. Katika watoto hao, mmoja wa kiume na watoto wawili wa kike. Mmoja anaitwa Beau Biden, anafahamika kama Joseph Robinette watatu, na huyu ni mtoto wa kwanza wa Joe Biden ambaye alizaliwa mwaka 1969. Alikuwa mwanasheria na mwanasiasa, lakini pia alikuwa afisa usalama na pia amewahi kuwa jaji, ila kwa sasa mtoto huyu wa kwanza wa Biden ni marehemu, hayuko naye tena. Aliaga dunia mwaka 2015. Ashley Blazer Biden ni mtoto wa kike wa Joe. Huyu ni mwanamitindo, mhamasishaji na mwanajamii ambaye alizaliwa mwaka 1981, na mwingine ni Christian Biden. Huyu alizaliwa mwaka 1971. Joe Biden ana wajukuu na watoto wengi wa kutosha. Baada ya Joe Biden kumaliza chuo, alirudi Delaware huko Pennsylvania na kuwa wakili wa kujitegemea kabla ya kujiunga na siasa za Marekani kama kansela wa kaunti New Castle kutoka mwaka 1970 hadi 1972. Mwaka huo huo 1972, akiwa na miaka 29, alichaguliwa kuwa seneta wa jimbo, na hapo ndipo ndoto yake ilipoanza kuangaza vyema. Alifanikiwa seneta wa Delaware na kumfanya kuwa mmoja maseneta wadogo zaidi kwenye historia ya taifa hilo la Marekani. Joe Biden ana records zake hakika. Miaka hiyo hiyo mambo yake hayakuwa sawa. Mwezi mmoja baadaye, mkewe na mtoto wao mdogo walifariki kwenye ajali ya gari na watoto wengine wawili walijeruhiwa vibaya, jambo lililopelekea Biden kutaka kuacha siasa. Kuondokewa na mke pamoja na watoto wake kulimrudisha nyuma sana bwana Biden. Ndiyo maana akawaza kuachana na siasa uchwara, maana Biden aliona kama anatingwa sana mpaka anampoteza mke na watoto wake. Bora angeacha siasa. Hayo ni mawazo yaliyokuwa kichwani mwake. Hata hivyo, waungwana na watu wake wa karibu hawakutaka kuona Joe anaachana na siasa, hivyo walimshauri asifanye hivyo, maana hayakuwa maamuzi sahihi kabisa. Basi bwana, kama hiyo haitoshi, mnamo mwaka 1973 alirudi kwenye ulingo wa siasa na aliwania tena kiti cha useneta na alishinda, na kila alipogombea aliendelea kushinda tena kwa vipindi 6 mpaka mwaka 2009. Kushinda kwake kulimfanya aweke records nyingine kuwa seneta aliyeiongoza Delaware kwa muda mrefu zaidi nchini Marekani. Na mwaka 1977 kama amekuwa mpweke sana, hivyo alifunga ndoa na mwalimu Dr. Jill Jacob. Kwa majina mengine anafahamika kama Jill Trust Jacob Biden. Huyo ndiyo mke wa pili wa rais mteule wa Marekani, na mwanamama huyu anaenda kwa First Lady wa ikulu ya Marekani inayofahamika kama White House. Mke huyu wa Biden amezaliwa mwaka 1951 huko New Jersey nchini Marekani, na bwana Joe Biden amezaa naye mtoto mmoja anayefahamika kama Ashley Biden, ambapo mtoto huyo pamoja na ndugu zake wanaenda kujumuika kushinda katika viunga vya ikulu ya Marekani. Hakuna namna. Mungu awape nini? Amewapa baba ambaye ndiye rais wa Marekani, ambaye ameshinda kwa popular vote zaidi ya milioni 75 na kupata Electoral College vote 288. Hivyo kwa miaka zaidi ya 30 kama senator, sera zake zilikuwa zikiangazia zaidi mahusiano ya kimataifa, uhalifu na madawa ya kulevya, maana watu Marekani ndio wanaongoza kwa kuwa na matumizi makubwa ya madawa ya kulevya. Siku hazigandi bwana. Mwaka 1988 Joe Biden alijaribu kugombea nafasi ya urais wa Marekani, na mwaka huo akiwa anagombea urais Marekani, Joe alikuwa na miaka 44 na alikuwa kijana mwenye hotuba nzuri sana, huku watu wakipenda kumsikiliza. Na wakati huo upande wa pili, rais alikuwa anamaliza muda wake alikuwa ni mtaalamu mwamba Ronald Reagan. Hata hivyo, kampeni za mwaka 1988 Joe Biden alikuwa na skendo nyingi sana ambazo zilikuwa zinampotezea umaarufu wake kwa kiasi kikubwa, mbali na kwamba alikuwa mjengaji hoja mkubwa sana, huku akisaka tiketi ya kuchaguliwa na chama chake tayari kwa kupeperusha bendera. Lakini haikuwa hivyo. Mambo yalimwendea kombo sana, na siasa za mwaka 1988 hazikuwa nzuri sana kwake. Na moja ya skendo kubwa iliyokuwa inamwandama bwana Joe Biden katika kampeni ya mwaka 1988 ilikuwa ni pamoja na kutumia hotuba ya mwanasiasa mmoja kutoka nchini Uingereza pasipo kutoa credit kwa muhusika. Kitendo hicho kiliibua kelele nyingi sana ndani ya taifa la Marekani na kuwafanya Wamarekani wahoji uwezo wake wa kukumbushia kipindi anasoma. Pia alikuwaga na uwezo mdogo sana darasani. Wakati fulani Joe Biden alikuwa anashika nafasi 76 kati ya wanafunzi 85. Joe Biden alikopi na kupesti hotuba mwanasiasa mmoja wa nchini Uingereza aliyefahamika kama Neil Gordon Kinnock, ama akifahamika kama Baron Kinnock. Huyo alikuwa ni moja ya nguli na mwanasiasa nchini Uingereza aliyefahamika kupitia chama chake cha Labour Party. Bwana Neil Gordon Kinnock alizaliwa mwaka 1942 na aliwahi kuhudumu kama MP huko Uingereza kutoka mwaka 1970 mpaka 1995. Amewahi pia kuwa kiongozi wa Labour Party na amewahi kuwa mpinzani maarufu sana ndani ya Uingereza kutoka mwaka 1983 mpaka mwaka 1992. Hivyo siasa ni mahesabu madogo sana. Kitendo hicho kilimuondoa katika ramani na kumfanya akose uungwaji mkono kabisa, na mwisho wa siku akaamua kupiga chini masuala ya kampeni, na kwa wakati huo aliyekuja kupeperusha bendera alikuwa ni Bush mdogo. Hata hivyo, mbali na changamoto zote hizo, ndoto ya Joe Biden ya kugombania urais wa Marekani, wanasema ndoto sio ile unayoota usiku ukiwa umelala. Hapana, ndoto ni kile unachokipigania kila siku. Miaka 20 baada ya Joe Biden akaibuka tena mwaka 2008 kujaribu kete yake ya ushindi, lakini akakutana na wakina Barack Obama wanaongea utafikiri wanatafuna karanga. Hali ikawa ngumu kwa Biden. Tena alijaribu kuja na sera nzuri, ikiwemo sera yake ya kurudisha utawala bora ndani ya taifa la Iraq, lakini bado Obama alikuwa anamkimbiza vibaya sana. Kilichotokea ni kwamba chama cha DEMOCRATIC kikamchagua Obama kupeperusha bendera, lakini punde tu chama kikamchagua kuwa mgombea mwenza wa Barack Obama, na uchaguzi wote waliibuka kidedea na akawa makamu wa rais wa Marekani, huku Obama akishinda kwenye uchaguzi huo. Hata Barack Obama na Joe Biden wawili kama pea, iliwabidi tena watetee kiti cha urais mwaka 2012, uchaguzi ambao ulikuwa na changamoto kibao, maana walikuwa wanapambana na mpigani wa vita vya Vietnam Bwana John McCain. Huyu John McCain alikuwa anakubalika sana ndani ya Marekani, hivyo aliwapa upinzani mkali wa kina Barack Obama, lakini hata kwenye uchaguzi huo walimbwaga seneta wa muda mrefu marehemu John McCain. Makala yake ipo, tutakusogezea. Na ilikuwa mwaka 2012. Rais Obama na Joe Biden waliongoza na kufika tamati ya uongozi wao mwaka 2016 na kukabidhi kijiti kwa Rais Donald Trump. Hivyo basi, miaka minne baadaye Joe Biden anaamua kurudi tena kugombea uraisi, na hii inakuwa ni mara ya tatu kuwania nafasi ya uraisi, na awamu hii anagombea akiwa na umri wa miaka 78 na kuweka rekodi yake mwenyewe. Maana katika historia hakuna rais ambaye aliwahi kugombea urais nchini Marekani katika umri mkubwa kiasi hicho. Itakumbukwa kwa mara ya kwanza Joe Biden Aligombania urais wa Marekani akiwa na miaka 44, ila aligombania useneta na akashinda akiwa katika umri wa miaka 29 na kuweka records ya kuwa seneta mdogo kabisa katika taifa la Marekani. Mwaka 2016 alitazamiwa kugombea urais ila alikataa kutokana na kifo cha kijana wake mkubwa Beau aliyefariki mwaka 2015, ambaye pia mtoto wake huyo alikuwa ni mwanasiasa akifuata nyayo za baba yake mzazi. Alimuunga mkono mgombea wa Democratic Hillary Clinton ambaye alishindwa vibaya na Donald Trump, japo Hillary Clinton alimshinda Donald Trump kwenye kura za wananchi, yani popular vote, ambapo Hillary alimwacha Trump kwa kura milioni 2. Lakini kwenye Electoral College vote, Donald Trump aliongoza na kumwacha Hillary mbali sana, na Democratic kushindwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2016 kuliwafanya wajipange upya. Mapema Aprili 2019, Joe Biden alitangaza nia yake ya kuwania urais kama kwa mara nyingine tena, japo alipata upinzani mkali sana, lakini polepole ila kwa uhakika zaidi alifanikiwa kupita katika kinyang'anyiro cha ndani ya chama chake cha Democratic, ambapo alipokea upinzani mkubwa kutoka kwa seneta machachari Bernie Sanders, ila baadaye aliibuka kidedea na kuchaguliwa, huku akipewa matumaini makubwa na Barack Obama, na upande wa pili alikuwa na Kamala Harris ambaye alipitishwa na chama cha Democratic kupeperusha bendera kama mgombea mwenza. Hivyo basi, baada ya kampeni za muda mrefu na changamoto za uchaguzi mkuu, na Donald Trump alikuwa anazua tafrani za hapa na pale, mara anataka kuleta siasa za Afrika, lakini hatimaye Joe Biden mnamo tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2020 anakuwa mgombea wa kwanza kupata kura milioni 75, kitu ambacho hakikuwahi kufanywa kwa muda wa miaka 120, na pia akaibuka kidedea kwenye kura za Electoral College vote ambapo anapata kura 288, huku jimbo lililozaliwa linampa ushindi wa mwisho kabisa na kuvunja ngome ya Republican iliyodumu kwa muda wa miaka 28 ndani ya Pennsylvania. Na mara moja, ilikuwa siku moja kabla Joe Biden aliongezewa ulinzi na Secret Service na anakula kiapo kama rais wa Marekani mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Tunasema hongera mtaalam Joe Biden kwa ushindi huo mnono, na tunakutakia uongozi mwema na mchakato mwema wa kuwaunganisha Wamarekani ambao walikuwa wamegawanyika. Ujumbe wangu kwako ni kukukumbusha tu kwamba wewe ni binadamu. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice kwa Instagram, unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kulike na kucomment channel hii kuzidi kupata simulizi mbalimbali za kusisimua na za kizalendo zilizojaa ukweli mtupu.